Naam, bwana Juma Lokole amempigia simu Whozu kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na situation inayoendelea kati yake yeye na Wema Sepetu, lakini kwa bahati mbaya tunaweza kusema kwamba Whozu bwana amemchanganyia habari, na kwa mujibu wa Juma Lokole amehisi labda Whozu amechanganyikiwa. Hebu sikiliza hapa conversation yao ilivyokuwa, maana Juma Lokole amemhoji alafu akaposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameplay voice note ambayo alikuwa akizungumza na Whozu.
Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma yakwaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Jamani, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh pande zipi mkubwa?
Nyumbani. Nimetoka ofisini.
Na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani sijui nikute jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara vitu huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii msimu ni tofauti na misimu ya kwanza.
Eh?
Mara mwisho tulipokuwa tumeenda China, hata wewe unakumbuka ulikuwa umekuja China, sema kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo eh.
Eh? Kwa hiyo wewe na Wema mko mnafanya biashara?
Wewe mzigo wako ulikuwa umeagiza si sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee Mkawe. Yote mizigo ilitufikia, lakini mimi imechelewa tu kufika ndugu yangu, tusamehe.
Wewe Whozu umechanganyikiwa. Utakuwa umechanganyikiwa, uko sawa.
Kweli, kwa sababu unajua sasa hauwezi kucomplain vitu kwa sababu mwisho wa siku hata matairi ambayo mlikuwa mmeagiza matairi ambayo sio yalikuwa mapya.
Subiri.
Baba turudie tayari yale.
Hebu tuende taratibu. Wewe umeweza kuchanganyikiwa siku hizi eh?
Si ulikuta kwenye ofisi yangu hapa ghorofani.
Whozu, una ofisi gani? Ofisi yako mziki wewe? Una ofisi gani wewe Whozu?
Kwani wewe uliagiza mzigo kwenye sehemu gani? Mbona
Wema kajua Wema kajua.
nikuombe tu unisaidie kitu kimoja. Hamna biashara na hivyo vitu vinavyokuwa sasa hivi mwisho wa siku. Sio tunakufanya bei ya punguzo ambalo wewe utaanza kuchukulia kawaida, lakini ndio mwisho.
Masikini baba wa watu kashapoteza dira. Sasa wewe Whozu, hivi sio kwanza Wema kakuacha kweli au wewe ndio umemwacha Wema?
Tuliwachana, yani ule mzigo tuliuacha pale pale.
Astaghfirullah, Wema tabia mbaya, sijui kamloga mtoto wa watu.
Wewe wale mara mwisho kuagiza mwisho wa siku uliacha receipt pale.
Mimi nakuagiza nini wewe jamani? Whozu unajitoa akili eh?
Mara mwisho tulipokutana na wewe China tulikuwa unaagiza nini?
Chini umeona naye wapi lini wewe? Ha!
Au kuja ofisini kwetu kama ulikuwa unataka kunikuagizia mzigo, sasa unataka kuagiza na Crown eh.
Haki ya Mungu. Nasikia penzi zito na Luludiva, mtoto mbaya unachanganya kuku na
Unataka kuagiza hamna kipaimara cha rudiwa kilifanyika asubuhi. Nafikiri sasa mwisho wa siku alikuwa anataka kumnyo.
Unanimalizia bando bwana, huyu kashachanganyikiwa jamani. Usinichoshe. Wewe umeachwa, hii stress ya kuachwa. Na Gigi anakufanyia makusudi shindi.
Ah, wewe chips za Shirima ni hatari. Yaani kama vipi kesho nikupitie nikitoka ofisini wewe mwisho wa siku nafikiri baada ya wiki mbili mzigo wako na kamanda mkavu unaweza ukawa umerudi. Nikupitie tena kwa mzee Shirima tukale hizo chips au unasema nini?
Huyu kashapoteza network wewe jamani, Wema msamehe huyu kaka.
Chips zile chips zile hatari zina ndimu, zina nini? Wala hatari mishikaki yako inachukulia poa.
Kwa sasa hivi mbona Luludiva?
Hiyo mishikaki ambayo ukiweka pilipili mwisho wa siku pilipili inakuwa kali.
Astaghfirullah.
Oh, siwezi kuhusiana na vitu hivyo hivyo mwisho wa siku ndio hivyo hivyo barafu naweza ikawa sawa.
Wema kabila. Haya wewe Whozu, asante sana. Mimi nimwambiaje Wema?
Yaani wewe hata usijali kuhusiana na hilo swala, mzigo lazima ufike baada ya wiki mbili. Wewe nipe tu wiki moja ya mwisho. Nitakufanyia delivery popote utakapokuwepo, nitakuletea. Hata kama utakuwepo ofisini Wasafi, nitaongea na wakurugenzi, mkurugenzi au naweza nikaongea hata na bodaboda yoyote au taxi nitakuletea. Ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye biashara na ni kawaida.
Nyie huyu. Yaani ukisikia sasa mapenzi kuna vuruga watu wanaongea babani wenyewe, leo nimejishuhudia.
Hamna, kulikuwa kuna foleni kubwa kwa sababu mwisho wa siku mara ya mwisho niliagiza container mbili, zimekuja container moja. Kwa hiyo ni mzigo wako upo kwenye container ile ambayo haijafika.
Unanimalizia bando bwana we. Ngoja nimpigie Wema.
Kweli. Samahani sana kwa hilo.
Mapenzi yananiumiza roho.
Biashara samahani sana. Imetokea tu bahati mbaya.
Naam, bwana, hivyo ndivyo situation ilivyo kwa upande wa Juma Lokole na ameposti hivyo kama jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza na Whozu. Sasa jinsi ambavyo watu walivyoelewa huko mtandaoni bwana, wanahisi kwamba huenda bwana hii ikawa ni stress kwamba Whozu kama vile ameanza kudata baada ya kuachana na Wema Sepetu. Maana tunafahamu kwamba Whozu na Wema bwana wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu mno.
Yani ni kwa muda mrefu sana. Lakini ghafla tu ni kwamba wakaja wakaachana, na Wema awali alionekana kama vile ana struggle kuhusiana na hiyo issue ya kutengana na WHOZU, lakini baada ya hapo tunaona Wema ame move on au ametulia, lakini upande wa pili huko sasa ndio hivyo, WHOZU naye pia inasemekana kwamba ana date na Lulu Diva ambaye ni besti wa Wema. Sasa Juma Lokole alikuwa amempigia WHOZU ili kumuuliza kwamba bwana, baada ya kuachana na Wema umeamua udate na rafiki yake ambaye ni Lulu Diva, lakini WHOZU ndio hivyo akawa anachanganya mada, ambapo watu huko mtandaoni bwana wameelewa kama vile kwa namna moja au nyingine kwamba WHOZU amefanya hivyo makusudi kukwepa maswali. So hapa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Kamanda Mzee Mkavu amesema kwamba bwana, mzigo gani tena nyau wewe, njoo njoo tulie chooni wote huku. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kazi ishakuwa ngumu hapo. Sara anasema kwamba bwana, mimi nimesikia chipsi za Shirima. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii inaitwa mix by WHOZU. Kwa mtu anasema bwana, da WHOZU kweli mitano tena safi sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana, WHOZU kweli amekupatia Juma Lokole umbea umeukosa, amekuchanganyia mada makusudi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, uwezi mnaweza mkadhania kwamba anatania au anawamixia makusudi, kumbe mwenzenu ameshavurugwa, kichwa kime lose. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana, WHOZU kweli ni mshenzi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, umbea wote komo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, like za WHOZU gongeni hapa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mwana ukome. So kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamecheka kuona kwamba WHOZU amemchanganyia mada Juma Lokole makusudi. Baada ya Juma kuanza kumchimba chimba kwamba WHOZU bwana yeye ndo aliyeachwa na Wema, na je WHOZU ku move on ndo ameamua move on aingie katika mahusiano na Lulu Diva rafiki wa Wema Sepetu. Umeona bwana? So ni issue ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi sana. Watu na wengine wanadai kwamba WHOZU amechanganyikiwa, wengine wanasema kwamba WHOZU amemfanyia Juma Lokole makusudi, hajaamua tu kumjibu, ameona kwamba umbea na nini, ngoja nimkomeshe na mambo mengine kama hayo. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia Juma Lokole bwana kuishia hapo, pia aliamua kuzungumza pia na Wema mawili matatu.
Mwambie, bismillah. Kanikatia simu Wema Mtume. Wema kafika hatua hii jamani. Sawa. Tafanyaje?
Yeah, so baada ya Juma Lokole kuchanganyiwa mada na WHOZU, ameamua pia ampigie Wema Sepetu, ambapo Wema akaamua akate simu ya Juma Lokole. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.